Nimeshawahi sikia watu wakisema kwamba miaka hivi sasa imekuwa tofauti na zamani, kwani sasa wazee ndio wanaowazika vijana. Na hii tumeona maeneo mbalimbali, si Afrika tu, mpaka katika nchi za kimagharibi ambako tumeshuhudia watu wengi maarufu wenye umri mdogo kabisa wakifariki dunia. Nchini Marekani kuna wasanii wengi sana ambao wamekufa hata kabla ya kufikisha umri wa miaka 30, huku kukiwa na sababu kama madawa ya kulevya pamoja na mashambulizi ya kutumia bunduki. Inawezekana ukawa na majina ya wasanii mbalimbali waliofariki katika umri mdogo kabisa, lakini leo wacha nikulete historia mmoja wao aitwaye JUICE WRLD. Ni mara chache sana Bongo Fasta tunaleta historia za wasanii wa muziki, lakini video hii imeombwa kwa kasi sana, hivyo hatuna budi kuileta mbele yako. Tafadhali jiunge nasi kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Kifo cha JUICE WRLD kilikuwa kama kofi la kushtukizwa kwa wapenzi wengi wa muziki wake na mashabiki wa muziki nchini Marekani, kwani siku ya tarehe 8 Disemba mwaka 2019 ilikuwa kama siku nyingine za kawaida katika maisha ya mwanamuziki huyo, akiwa kwenye ndege binafsi kutoka Los Angeles kwenda Chicago. Lakini baada ya muda ulimwengu unapata taarifa kuwa mwanamuziki huyo kafariki dunia, na baada ya muda kidogo sababu za kifo chake zinawekwa wazi na kuzua hisia mchanganyiko, wengine wakimlaumu mwanamuziki huyo kwa kujitakia kifo na wengine wakihuzunika kwamba wamepoteza mmoja wa wanamuziki waliokuwa na ishara ya kufanikiwa sana hapo baadaye. Lakini kabla sijakuelezea namna kifo chake kilivyotokea, wacha tuanzie mwanzo kabisa wa maisha yake. JUICE WRLD alizaliwa tarehe 2 Disemba mwaka 1998 huko Chicago, Illinois, akiwa na jina la Jared Anton Higgins. Kipindi cha ukuaji wake waliishi katika eneo la Calumet Park, baadaye akahamia katika eneo la Homewood ambako alisoma katika shule ya Homewood Flossmoor High School. Kama ilivyo kwa watu wengi maarufu waliolelewa na mama zao, baba yake JUICE WRLD aliondoka na kuiacha familia wakati Juice ana umri wa miaka 3 tu. Hivyo yeye na kaka yake wakawa wakilelewa na mama yao. Baba yao aliyewatoroka alifariki miezi 6 kabla ya Juice kufariki, yani mwezi Juni mwaka 2019. Mama yake alikuwa ni mtu wa dini sana na inadaiwa hakuwahi kumruhusu mwanaye asikilize miziki ya hip hop, kwani aliamini inaweza kumharibu. Kulingana na kifo chake kuhusiana na madawa ya kulevya, watu wengi walidhani kuwa mwanamuziki huyo aliyefahamika sana kutokana na wimbo wake wa Lucid Dreams alianza kutumia madawa baada ya kuwa mwanamuziki. Lakini ukweli ni kwamba msanii huyu alianza kutumia madawa katika umri mdogo sana wakati anasoma, hivyo tabia yake ilizidi kipindi amekuwa maarufu, na kwa bahati mbaya sana hiyo ndio ikawa sababu ya kifo chake. Licha ya kukatazwa kusikiliza miziki ya hip hop na mama yake, Juice alikuwa akipenda sana muziki huo, lakini pia mapenzi yake na muziki yalikuwa sana, kwani alianza kujifunza kupiga vyombo vya muziki kama vile piano pamoja na gitaa katika umri mdogo kabisa, na baadaye mama yake akawa akimlipia fedha ili azidi kujifunza kupiga vyombo. Kama ilivyo kwa wasanii wengi waliozaliwa kipindi internet ina nguvu, Juice naye akiwa mwaka wa kwanza high school alianza kwa kurekodi nyimbo zake kwa kutumia simu yake janja, yani smartphone, na kuziweka katika mtandao wa SoundCloud. Nyimbo yake ya kwanza iliitwa Forever, ambayo aliiweka mwaka 2015, na kipindi hicho alikuwa akitumia jina la Juice the Kid, jina ambalo alijipa baada ya kuvutiwa sana na filamu ya Juice aliyoigiza mwanamuziki Tupac Shakur. Lakini baada ya muda alibadilisha jina hilo kutoka Juice the Kid kwenda JUICE WRLD, na hilo neno world aliloliongezea kwa mara ya kwanza alikiri kuwa halikuwa na maana yoyote, lakini baadaye alikuja kulipa maana akimaanisha to take over the world, yani kuishika dunia kwa muziki wake. Wakati akiendelea kuachia nyimbo zake kupitia mtandao wa SoundCloud, Juice alitafuta kazi katika kiwanda, lakini hakumaliza hata wiki mbili, kwani hakuonesha kuridhika na kazi hiyo, na kutokana na hilo akafukuzwa kazi. Tarehe 15 Juni mwaka 2017, JUICE WRLD aliachia EP yake, yani album fupi aliyoipa jina la 999 iliyokuwa na wimbo wa Lucid Dreams ambao ulikuja kufanya vizuri sana na kumwongezea wafuasi. Mwezi Disemba mwaka 2017, Juice aliachia EP yake nyingine yenye nyimbo tatu iliyoitwa Nothing's Different.
huku wimbo wa All Girls Are The Same uliopo ndani ya albamu hiyo ukipata umaarufu mkubwa sana kiasi kwamba Februari mwaka 2018 wimbo huo ukafanyiwa video iliyosababisha Juice kusainiwa katika lebo ya muziki ya Interscope Records kwa dau la dola za Kimarekani milioni 3. Lucid Dreams na All Girls Are The Same zilikuwa nyimbo zake za kwanza katika maisha yake kuingia katika chati ya muziki ya Billboard, zikishika nafasi ya 92 na 74. Lucid Dreams ulikuwa ni wimbo mkubwa tayari, lakini baada ya kufanyiwa video mwezi Mei mwaka 2018 ukazidi kukua kiasi cha kushika namba 2 katika chati ya muziki ya Billboard, na ukawa ndio wimbo wake uliosikilizwa sana mtandaoni katika nyimbo zake zote mpaka anafariki, kwani mpaka inafikia mwaka 2020 wimbo huo wa Lucid Dreams ulikuwa umesikilizwa na watu bilioni 1 katika mtandao wa Spotify. Baada ya hapo alianza kutoa vibao vilivyoshika chati kubwa za muziki kama vile Lean With Me. Ilipofika tarehe 19 Juni mwaka 2018, Juice aliachia albamu yake fupi yenye nyimbo mbili tu iliyoitwa Too Soon. Albamu hiyo aliitoa kama kumbukumbu ya wanamuziki wawili waliokufa ambao walikuwa ni rafiki zake. Wa kwanza alikuwa ni Lil Peep aliyekufa kutokana na overdose ya madawa ya kulevya mwaka 2017, na mwingine ni XXXTentacion aliyekufa kwa kupigwa risasi siku moja kabla albamu hiyo fupi haijatoka, yaani tarehe 18 Juni mwaka 2018. Katika albamu hiyo fupi kuna wimbo unaoitwa Legends. Wimbo huo ulishika namba 65 katika chati za Billboards, lakini baada ya Juice mwenyewe aliyewimba kufariki, wimbo huo ukapanda chati na kushika nafasi ya 29. Siku ya kifo chake, yani tarehe 8 Disemba mwaka 2019, Juice alikuwa kwenye ndege binafsi, yani private jet. Alitokea uwanja wa ndege wa Van Nuys uliopo Los Angeles kuelekea uwanja wa ndege wa kimataifa wa Midway uliopo Chicago. Wakati huo maofisa wa usalama walikuwa wanamsubiri kwa hamu atue, kwani walipewa taarifa kuwa ndege hiyo inaweza kuwa na silaha zilizomilikiwa kiharamu, lakini pia madawa ya kulevya. Baada ya ndege hiyo kutua, polisi wanadai kuwa walikuta kilo 32 za bangi, lakini timu na uongozi wa Juice waliokuwemo kwenye ndege hiyo wanadai maofisa wa usalama walipokuwa ndani ya ndege hiyo wakikagua, Juice alimeza vidonge visivyofahamika na aina nyingine ya vidonge ambavyo ni madawa ya kulevya. Kutokana na kubugia vidonge hivyo, akiamini anajiokoa na mkono wa maofisa hao waliokuwa wakikagua ndege yake, ghafla Juice alianza kuumwa na kupoteza fahamu. Baada ya kupewa huduma ya kwanza, Juice akakimbizwa katika hospitali iliyo karibu na baada ya muda akatangazwa kufariki. Baada ya uchunguzi wa kitaalamu, ripoti iliyotoka ilithibitisha kuwa kulikuwa na madawa mengi sana katika mfumo wa mwili wa Juice WRLD. Mwanamuziki huyu alikufa akiwa na umri wa miaka 21. Alizikwa siku ya tarehe 13 Disemba mwaka 2019. Asante kwa kutazama video hii. Tafadhali usisite kujiunga na chaneli hii kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Tukutane tena kwenye video nyingine.